Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, moja kati ya video ambayo imeweza kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni video ambayo inamuonesha mwanadada Kajala Masanja akiwa gym, na katika kuwa gym kule kwa nje inaonekanapo gari ambayo mpaka sasa hivi bado ina mzozo, gari ambayo Kajala Masanja alitoka nayo kwa Harmonize. Tumetoka kuletea story kwamba bwana, gari ambayo Kajala Masanja alitoka nayo kwa Harmonize alionekana nayo siku ya jana kwenye duka la Paula, na Kajala Masanja yuko safi kabisa. Juma Lokole anasema kwamba Kajala ametoa zile plate number za South Africa ambazo zilikuwa kwenye hiyo gari na ameweka plate number za kibongo, unaona bwana. Na ukiangalia pia kwenye ile gari ambayo Kajala Masanja alikuwa nayo, utaona kuna Kajala tu la hivi, hakuna ile Kajala 1 na Kajala 2, kuna Kajala tu basi. Kwa maana yake inavyoonekana ni kwamba Kajala amebadilisha ile Kajala 1 na ameandika tu Kajala. Sasa kiukweli watu wakazungumza sana kwamba kumbe gari halijarudi na nini na nini. Sasa hii tena video nyingine ambayo inamuonesha Kajala Masanja akiwa gym anapiga mazoezi, lakini kwa nje kuna hiyo gari yake ambayo aliondoka nayo kwa Harmonize. Nadhani tuangalie hapo jamani video, alafu tuangalie maoni ya watu wanasema nini. So kama hivyo tumetoka kuangalia, unaweza ukaona watu wanasema kwamba Kajala Masanja ni anafanya mazoezi huku anailinda gari yake. Kajala Masanja ni anafanya mazoezi huku analinda gari yake. Hataki upumbavu pumbavu, hataki ujinga ujinga. Harmonize, Mange Kimambi anakuambia kwamba Harmonize anaziwinda hizo gari kinyama. Mtu mmoja anasema kwamba eti funguo moja anayo Kajala Masanja, nyingine anayo Harmonize. Kwa muda wote saa yote unaweza kushangaa Harmonize anaivizia gari, anaingia kwenye gari anachukua anaondoka. Lakini Mange anakuambia kwamba kwa kitu ambacho Kajala Masanja alicheza karata zake vizuri ni kwenye issue ya gari. Alihakikisha Harmonize ile gari anamkabidhi Kajala Masanja na kadi ikiwa imeandika jina la Kajala Masanja. Kwa hicho kitamsaidia Kajala Masanja kuto pokonywa ile gari kwa sababu kadi ya gari inaonyesha jina la Kajala Masanja, kitu ambacho ni safi kabisa. Juma Lokole anasema mwanamke ametumia akili, na watu wengine wanasema kwamba eti kama H Baba anakuambia hawezi kurudisha gari, akirudisha gari manake mnataka Harmonize amtumie, yani manake ametumika bure kwa Harmonize. Ametumika na malipo yake ndo hayo, kuondoka na gari. Huyu akaja akasema kwamba they are still together. Anasema kwamba it's a game for social media. Like Diamond Platnumz and Zuchu, Rayvanny, Paula and so on. Mwingine pia akaja akasema kwamba wewe ni bibi mtarajiwa, wacha kushindana na rika la mwanao, huna hata aibu, ukiachwa chika, shame upon you. Shame upon your face. Anasema wewe ni mtu mzima sana, kwa vitu unavyovifanya uwe na haya basi. Hata mabinti wadogo wanakushinda. Hebu wacha tabia za kitoto dada. Miaka 40 bado nafanya mambo ya kijinga. Ndiyo maana umeachwa, shauri ya tabia yako ya kijinga. Wacha kushindana na mwanaume. Mama, jifunze kumheshimu mwanaume hata kama ni mdogo kwako. Mbona akili una wewe? Ndiyo nimeamini kweli una shida we bibi kizee usiyejitambua.
Pole yako. Aise. Huyu akaja akasema kwamba ushamba na kuwa na akili iko nyuma sio shida yako. Kwamba ushamba na kuwa na akili iko nyuma sio shida yako. Hata niko sure hujasoma. Miaka ilipita ya kuheshimu wanaume. Huyu hapa anasema kwamba Kajala Masanja hata kama awe mshamba kivipi, Kajala Masanja hata kama awe na akili iko nyuma ya makalio, anasema sio shida zake. Anasema miaka ya kuheshimu wanaume ishagapitwa na wakati. Du. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba wewe ndiye mdangaji tena uliyekubuhu, mshenzi wewe. Kwenye mapenzi kuna kusoma, jinga wewe. Nina uhakika nawe ni mdangaji kama huyu shoga yako unayemtetea. Huna akili wewe. Sidhani kama mume wako ndio kwamba sidhani kama una mume wewe, ndo wale wale huko kwamba leo uko na Juma, kesho uko na Abdalla. Malaya jamani. Anasema wewe nenda kadange mbele huko. Pia akaja pia akasema kwamba rudisha gari ya watu uendelee kupanda Uber. Wacha kutuambia break break itakupeleka wapi wewe? Pia akaja akasema kwamba Konde Boy akikurejesha nenda na mwanao mkale hadi mumfilisi, maana ukiolewa lazima ubebe familia nzima. Eti kwamba Harmonize kwa mara nyingine tena akimrejesha Kajala Masanja, basi Kajala hakikisha anaenda na mtoto wake ili wakamfilisi kabisa Harmonize. Watu wanasema hivyo kwamba Harmonize hajafilisiwa na Kajala, lakini laiti kama angeendelea kukaa naye basi angefilisiwa. Ambiwa Kajala Masanja alikuwa anapiga pesa bwana. Harmonize yani ilikuwa ni kama vile yuko mgodini. Kila dakika kila saa anataka pesa. Kwambia Kajala Masanja kila saa anataka perfume kali, nataka kiatu kipya, nataka blouse mpya, nataka suruali kali, nataka kiatu nini, nataka sijui nywele wigi, nataka sijui nini. Paula naye bado hajaja, anahitaji tena mara nipe hela nimepungukiwa nikafate mzigo, wakati na duka linaendelea kuuza. So ni hatari kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema, anasemaje? Anasema kwamba umevurugwa wewe, kwa sababu kwamba keep moving, kwa sababu kwamba ingawa moyoni una majonzi, nani wa kunifuta machozi? Ukicheka ukiwa huna furaha, wana wanajua. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.